Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Tanasha Donna Oketch. Wameweza bwana kumvaa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya Zari bwana kuwa amecharuka kweli kweli na kusema kwamba kuna watu ambao wanaenda kwenye akaunti yake Instagram na kuanza kumtusi eti yo hapaswi kusikiliza nyimbo za hovyo hovyo, nyimbo za kidunia wakati tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapaswi kufanya hiki na kile kwa sababu si vizuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa Zari sasa akaona mbona kama watu wana kunipangia maisha kumekuwa ni kwingi. Unaona bwana, watu wananifuatilia sana alafu wananikosoa, kunipangia maisha kumekuwa ni kwingi. So ikabidi aje na kuwajibu hawa watu kwa kuambia kwamba jamani, hampaswi kunifuatilia. Kama wewe unahisi unafanya mambo yaliyo mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, why unazunguka kwenye mitandao ya kijamii kama sio kutafuta kuchuma dhambi? Unaona bwana, kwa sababu mitandao ya kijamii inakusababishia uchume dhambi. Unaweza ukawa huko katika mfungo wako wa Ramadhani safi, ukakutana na kitu ambacho kikakukera moyo wako ukaghafirika, alafu ukajishangaa unatusi, tayari ukawa umeshaharibu funga yako. Kwa hiyo sasa Zari akawaambia kila mmoja jamani, akomae na maisha yake. Mimi niacheni na maisha yangu, lakini pia nyie endeleeni na maisha yenu. Akaendelea zaidi akaposti na video tena nyingine akisikiliza ngoma ya Diamond Platnumz My Baby, ngoma fulani hivi makini sana. So nadhani tuangalie jamani hapo video ya Zari Boss Lady akiwachana kwanza mashabiki, alafu tuangalie pia na video ambayo akisikiliza ngoma ya My Baby ya kwake Diamond Platnumz, alafu tuone Team Tanasha hapa wamemwambia nini.
So I want to talk about people who are in my DM who think they are the holiest of the holiest of the holiest, right? Oh, you're not supposed to be listening to that kind of a music. It's Ramadan. The question is, what are you doing on the internet? What are you doing going around looking at people's content? Being on the internet in Ramadan exposes you to things that your eyes are not supposed to see because you are fasting. So why are you on the internet going through my things or anybody else's things? Because you are very holy. You are supposed to be sitting at home the whole day praying salah, making dua and nothing else. Just in one place, just sitting there. Listen, listen. God is not going to judge us by what you are saying, because you think I'm doing wrong, but you are doing the worst, honey. You're doing the worst. You're doing the most. So let my heart speak. Let God decide if my Ramadan is accepted or not. Not you, honey.
Yeye akaja akasema kwamba Zari eti analalamika kuwa hata kama yuko mwezi mtukufu hatoacha kuimba nyimbo za Diamond Platnumz. Wala Team Tanasha walivyokuepesha mada. Huyu akaja akasema kwamba Muislamu gani kucha za bandia, kope nywele za bandia. Waislamu hawapo, kwamba Waislamu wapo wengi sana tena sana. Hatuna haja ya mauzauza ya watu wanao muhofu Mungu. Wapo sio hiyo misenamu. Huyu sijui ameandika manini jamani, wacha nirudie. Anasema Muislamu gani kucha za bandia, kope nywele za bandia. Waislamu wapo wengi sana tena sana. Hatuna haja ya mauzauza ya watu wanaomhofu Mungu, wapo sio hiyo misanamu. Okay, kwamba walio na hofu ya Mwenyezi Mungu wapo, wanaomhofu Mungu wapo, na sio hiyo misanamu. Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba kuna Waislamu wanapaka makeup nani kipindi hiki cha mfungo, kwamba kuna Waislamu wanapaka makeup nani kipindi hiki cha mfungo, lakini ukamuona huyo tu dada wa watu. Kama kweli unajiona wewe ni pure, ufanye yampendezao Mwenyezi Mungu siku zote, sio hichi kipindi cha siku 30 tu unamjaribu Mungu wako, kwani siku zote kwako ziwe za Ramadhani.
Kwanza hapo baada ya siku 30 unarudi kutenda tena dhambi. Wewe unamhukumu Zazi Boss Lady kama nani babu we? Subiri siku yako ya adhabu, kila mtu ataonja umauzi ni dhambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba usihukumu mwenzako wakati yako ni mazito. Sa hivi yuko bize kupinga ushoga, mwenzako inamsema lakini kwamba mwenzio inamsema lakini ndo Mungu anamzidishia mipesa. Anasema ni na kubadili magari kila siku. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama Mungu mwenyewe so anamuona angelikuwa ashamfanya maskini. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuona so angelikuwa tayari kashamfanya maskini kama wewe mwenzangu na mimi. Lakini ndo kwanza mama wa watu mifedha inazidi kuingia tu, watoto wake wadogo lakini tayari wana iPhone 14. Wewe wako unaweza wafanyia hivyo? Sasa hivi unaweza kama kwamba kama unaweza, nimekaa pale niiteni mbwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hawa ni kuwaacha tu, kama mtu anafanya tu zinaa tangu mwanaume wake wa kwanza hadi sasa hana ndoa na bado anazini, ukimwambia kusikiliza nyimbo za haramu mwezi mtukufu ndo atakuelewa. Huyu akaja akasema kwamba anasema mapenzi mapenzi tulia mwezi mtukufu. Anasema kwamba mwimbie kwa simu huku tuweke dua, kwamba mapenzi tulia, mapenzi tulia mwezi mtukufu, mwimbie kwa simu huku tuweke dua. Mwingine pia akaja akasema kwamba atuachie sisi wenye dini letu. Tumefundishwa tukiwa wadogo mpaka tunakuwa, yeye anajua nini kuhusu dini na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwingine pia akaja akasema kwani si Muislamu kwa vile wewe ni malaika kwamba hutendi dhambi, si ndio? Kwa sababu kwamba ndo mtajitahidi, ndo mnajitahidi asiwakute mko nyuma yale kwenye foleni ya kuingia motoni. Jamani, hapa watu wameandika komenti za ovyo ovyo hata sielewi. Kwa sababu kwamba anakufunga hafungi Ramadhani hii, anasema ni furma makeup tu. Makucha na marangirangi juu, anasema eti anavaa ushungi. Anasema hata akioga janaba halitoki, maana bila ya swala ndio swaumu, kwamba maana bila ya swala ndio swaumu hamna. Akaja akasema kwamba hatumkomoi sisi bwana. Anasema sie kazi yetu ni kukumbushana tu yaliyopaswa kwenye mfungo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukishakufa ndio utajua cha kumwambia Mwenyezi Mungu. Akaja akasema kwani huyu naye ana dini? Kwa sababu kwamba huyu anashumbua na wazee. Jamani, hapa sijui hawa ni Wakenya wanaandika Kiswahili ambacho du. Kwa sababu kwamba msitafute kiki. Anasema kwamba mpostini tu Nchumali, tuacheni Diamond Platnumz, tutamposti sisi wenyewe. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.